Mzozo kati ya binadamu na wanyamapori katika kaunti ya Lamu wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuwalipa fidia kwani wanakabiliwa na hali ngumu kimaisha baada ya kujeruhiwa na wanyama hao. Rahma Rashid na maelezo kamili.
Visa vya mzozo kati ya binadamu na wanyamapori katika kaunti ya Lamu vinaendelea kuripotiwa huku waathirika wakidai hawajalipwa fidia. Hapa ni katika kijiji cha Safirisi Hindi, nyumbani kwa David Kuria mwenye umri wa miaka 45. Unapomwona akitembea utadhani mzima, ila ni mwingi wa mawazo, asijue ni lini changamoto zake zitapata suluhu. Kuria alinyofolewa sehemu zake za siri na kisha kuvunjwa miguu na mikono baada ya kushambuliwa na nyati mwaka 2014.
Mimi nilipata majanga haya ya nyati tangu 2014 mwezi wa 4, na tangu nipate hayo majanga ya kuumizwa na nyati sijapata usaidizi wote kutoka kwa KWS.
Hata kuna siku ilitoka hapa na jina yake katanguliwa kutajwa, akasema wewe ndio umetangulia. Miaka imepita miaka 2 tangu kusema hiyo 2014. Sasa nauliza, kwani inatoka inaenda wapi?
Kisha tunawasili katika boma la Peter Kagunya nyumbani kwake Hongwe Mpeketoni. Tunampata akinywa maji kwa uchungu, ana majeraha mdomoni mbali na mbavu zake kuvunjwa na nyati, ila hadi sasa fidia naisikia kwenye redio tu.
Tulikuwa tunategemea yeye kutulisha, na sasa hakuna kazi anafanya. Mimi mwenyewe sasa siwezi kufanya kazi ya kulima, nilikuwa nalima, na mimi sasa mwili wangu uko nao una shida shida. Sasa changamoto ni kuwa hatuna chochote.
Huu mguu sina hapa, hii imetolewa na hii bafu imetolewa hapa, imetolewa na nimekatwa huku. Sasa nikawa ni kama kiwete nusu, si kiwete ya kuzaliwa, lakini nimefanywa darandara na ile mnyama mpaka akanikosesha akili, maana upande huu haufanyi kazi, upande huu mpaka leo. Na unajua hii kichwa ndio yenye akili.
Maeneo mengi ya Lamu yanapakana na msitu, jambo ambalo limechangia wanyamapori kuwashambulia wenyeji.
Kwa uhakika wananchi wengi wa Lamu wameumia sana kwa kuumizwa na wanyama wa pori. Haswa katika hii sehemu ya Lamu West tuko na visa ambavyo ni visa vingi mno. Watu kuumwa na nyoka, wanapoumwa na nyoka wengine wanapata matibabu na wengine hufa kabisa. Na ukiangalia pia kuna watu wengi ambao sasa ni walemavu.
Mizozo ya wanyamapori na binadamu katika kaunti ya Lamu imepelekea baadhi ya wengi kusalia kuwa vilema, mayatima, wajane, huku swala la fidia likisalia kuwa ndoto. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kijiji cha Hongwe, Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.